Maafisa wa KDF wameimarisha operesheni kwenye bonde la Ufa kwa kurusha makombora katika maeneo yaliyotekwa na majahili. Hatua hiyo imepigwa jeki na wakazi wa eneo la Baringo Kaskazini waliokandamizwa na wahuni hao. Hii ni baada ya afisa mmoja wa KDF na mwanamke mmoja kupigwa risasi wiki iliyopita na idadi ya mifugo isiyojulikana kuibwa. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi Chesenge ana mengi zaidi.
Wakazi wa Baringo Kaskazini walifurahia juhudi za asasi za usalama wakati ndege za wanajeshi zilifanya msasa angani wakirusha makombora katika eneo la Moinonin na Loruk, huku maafisa wa polisi wakizunguka maeneo ya chini kufuatia shambulizi hilo.
Nimesikia kutoka Chesirimion, nikapiga simu huko, nasemekana waliingia kuelekea Nginyang, hata wengine wanakimbia bila nguo eh? Kwa sababu hii ya bomu alitetemesha.
Mbuzi 29 waliokolewa kati ya zaidi ya mbuzi 140 walioibwa na wezi hao wa mifugo. Wakazi walipongeza hatua zilizochukuliwa na vikosi hivyo vya usalama, huku wakiomba kuendelea na mwito huo wa kukabiliana na majahili hao.
This is one of the best response they have done. Wakora wakatoroka na mbuzi wakawacha katika msitu. Leo wananchi na serikali vile vile askari waliingia ndani pale.
Na ninaona amani itarejea. Hiyo ndege isichoke ikiletwa tu mnapo kuna hata halam ikitokezea. So hata na leo tumeshukuru wamekuja, wameingia kichaka na tumerecover hiyo wanyama.
Licha ya juhudi hizo, maeneo yaliyoathirika yamesalia mahame. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.
Kutokana na taarifa